Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya watu ambao wamejipatia umaarufu mkubwa sana kupitia moja kati ya mitandao ambayo imeanzishwa hivi karibuni, lakini mitandao huu umeonekana kwamba umekuwa na impact kubwa sana ya kuwapatia watu tofauti tofauti umaarufu kwa haraka. Kwa mfano kuna jamaa anafahamika kwa jina la Khaby Lame ambaye ni moja kati ya watu ambao wanaishi kule Italy, lakini ni ana asili ya Afrika, lakini amepata umaarufu, amekuwa ni mtu ambaye ana followers wengi katika mtandao huu, kwa ana takriban zaidi ya milioni 100 followers katika mtandao wa TikTok. Hapa ndio tunazungumzia TikTok, lakini pia umaarufu huo bwana hujaishia huko kwa watu ambao wako nje ya nchi ya Tanzania au nje ya Afrika, lakini pia vile vile kwa hapa Tanzania bwana, kuna jamaa ambaye amejitokeza hivi karibuni ambaye ana asili ya Kimasai ambaye anajulikana kama kwa jina la Kalipo. Kalipo bwana, yeye ni Mmasai, lakini anaonyesha kwamba ni mtu ambaye ameshatoka nje ya Tanzania, mtu ambaye anajua amepata elimu, lakini sasa hivi amerudi Umasaini kwa ajili ya kuoa na vitu vingine kama hivyo. Sasa Kali bwana amezungumza mambo mengi sana, na vitu ambavyo amezungumza mojawapo ni kuhusiana na vitu ambavyo anavifanya, na hivi karibuni bwana amepata umaarufu kwenye TikTok, ana zaidi ya follower milioni, anakaribia kama milioni 2 huko TikTok, na umaarufu wake ameupata kwenye kufanya zile dubbing ya maneno katika issue ya nyimbo nyingi sana ambazo amekuwa anafanya. Of course kama unafahamu, kama umeshatumia TikTok basi utakuwa unafahamu kwamba watu wengi sana uaga wanapenda sana kuigiza sauti, yani wimbo una play lakini yeye anachezesha mdomo, anaonekana kama yeye ndo anaimba. Saa hiyo hapo nimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wametokea kuvipenda sana, hususan kupitia mtandao huo wa TikTok, na umejizolea umaarufu na watumiaji wa mtandao huo wamekuwa ni wengi kupitiliza, sio kawaida yani. Sasa lakini kitu ambacho kinavunja nguvu au kinatia akitii moyo watu ambao wanajipatia umaarufu TikTok, yani inakuwa kwamba ni ngumu sana kubadilisha ule umaarufu wao kule TikTok uje utengeneze kipato kwa kupitia mtandao huo huo wa TikTok. Yani inakuwa ni ngumu kwamba mtu ambaye amepata umaarufu TikTok aanze kuingiza pesa instantly kama vile watu wanavyofanya kwa upande wa Instagram au YouTube, inakuwa ni tofauti. Sasa fame ambayo mtu anaipata kule inakuwa haimsaidii kwa sababu hapati pesa pale pale on the spot kama website, kama site nyingine za social media zinavyofanya. So huyu hapa Kalipo bwana amepata umaarufu hivi karibuni kutoka India, ambapo Wahindi bwana, kuna wimbo ambao alikuwa na wimbo wa Kihindi kupitia TikTok ambao umeenda viral na watu wengi sana wameanza kumfahamu, na hata wasanii kutoka kule India na vyombo vingi sana vya habari kutoka India wameiona hiyo video, wameshangazwa sana kuona kwamba Masai ana uwezo wa kuimba Kihindi na vitu vingine kama hivyo. Ni video ambayo imempatia umaarufu wa hali ya juu na amefanya interview nyingi sana na media kibao za kutoka huko India. Sasa Kalipo bwana hivi karibuni sasa kutokana na umaarufu huo pia vile vile media za hapa Tanzania zimeanza kunotice umaarufu wake na wameanza kufanya naye interview. Kuna interview niliiona jana, lakini leo pia kuna interview nyingine ambayo amefanya na moja kati ya media kubwa tu hapa Bongo Tanzania, ambao wamefunga safari mpaka nyumbani kwake anapoishi huko Umasaini, na amezungumza na media hiyo na akaulizwa kuhusiana na kazi nyingine za wasanii wengine, maana kazi ambazo sasa hivi amekuwa anazifanya sana sana ni za nyimbo za Kihindi, kwa sababu zimeonekana kwamba zikiwa zinampa mashabiki kwa haraka mno, na response ya video zake imekuwa ni kubwa kutokana na ngoma hizo za Kihindi ambazo amekuwa akiziimba. Sasa ukiachana na ngoma za Kihindi, alipofanya interview hivi karibuni hapa Tanzania kwa upande wa Wabongo, sasa akaulizwa, je, ni msanii gani kutoka Tanzania hapa Bongo Dar es Salaam amependa kitu ambacho umekifanya na pia vile vile amezungumza na wewe kwa namna moja au nyingine, au ameguswa na vitu ambavyo unavifanya huko TikTok. Tumecheki page yake ya TikTok kwanza, ina follow kama nilivyokuelezea, ina follow takriban zaidi ya milioni 1,600,000, lakini kwa upande wa Instagram ana follower zaidi ya 220,000, na katika sites zote hizo mbili amekuwa verified, yani ana blue tick TikTok, na pia vile vile huku Instagram napo pia ana blue tick. Yeye sana sana ni content creator, ameandika hapa katika bio yake, na pia vile vile amesema kwamba ni dancer, ameweka pale page yake ya TikTok na vitu vingine kama hivyo. So amefanya video nyingi sana, na hivi karibuni tu bwana alifanya interview na page kibao au media kibao za Kihindi kama nilivyoelezea hapo awali. Kuna ngoma ambayo ameifanya hivi karibuni, lakini katika Caption ambazo anaandika katika video zake anatumia lugha ya Kiingereza kilichonyooka. Hata akiwa anaongea pia sometimes anaongea Kiswahili kizuri tu na pia anachanganya na Kiingereza ambacho kimenyooka kabisa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu mtu bwana ameelimika, sio kwamba Mmasai na kuanza kumchukulia poa kwamba hakuna anachoelewa katika ulimwengu huu hapa wa social media na vitu vingine kama hivyo, lakini la, anaonekana na uwezo mpaka wa kuongea vizuri kabisa Kiingereza. So ukiachana hilo, leo bwana kuna interview ambayo tumekutana nayo hapa, amehojiwa kuhusiana na wasanii ambao wanawakubali hapa Bongo au wanaofanya mziki mzuri, ambapo kitu cha kushangaza ni kwamba amesema kwamba Harmonize Konde Boy ndiye msanii ambaye anafanya vizuri na msanii ambaye yeye anamfuatilia, na ameweka wazi kwamba hakuna habari za utimu, ila tu yeye ameona kwamba Harmonize ndiye msanii bora kwa upande wake. Hebu msikie hapa.
Appreciate kile ambacho umekifanya.
Kiukweli yani Konde Boy. Lakini mimi sio kwamba nikisema Konde Boy kwamba nina utimu, sina utimu. Mimi na appreciate good music. Konde Boy hata juzi nilimtaja nilipokuwa na interview na Wahindi juzi, nilimtaja kwamba kuna nyimbo yake pia ambayo anaifanyia kazi. Yeah, Konde Boy.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho amekizungumza. Kwa hiyo kwa upande wake yeye sasa hivi watu wanamfahamu, hawajamjua kwamba jina anaitwa nani, lakini jina lake ndio hilo, anaitwa Kali Paul. Lakini kwa watu sasa hivi wanamuita tu kwamba Masai wa TikTok na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye ametaja wasanii ambao wanawakubali, amemtaja pia Diamond ana represent vizuri nchi ya Tanzania, amemtaja pia Alikiba naye anajitahidi, lakini msanii ambaye yeye anamkubali na au kwa upande wake yeye ameona kwamba anafanya vizuri, ametaja kwamba ni Harmonize Konde Boy. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo bwana huyu jamaa watu wengi sana wameona kwamba kuna potential, anaweza akapata nafasi ya kufanya movie na vitu vingine kama hivyo kutokana na umaarufu ambao ameupata, na watu wengi sana kutoka India sasa hivi wanamfuatilia, kwa amekuwa kama vile celebrity kwa upande huo wa TikTok, na huko India watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia kupitiliza. So kuna ushauri watu wamempa kwamba afanye nini ili aweze kutengeneza pesa sasa baada ya kufanya hivyo, au anafanya tu video kwa fun, lakini anaweza pia akatengeneza pesa kama atahamishia fame yake katika social media nyingine au social platforms nyingine ambazo zinatoa pesa. So ukiachana hilo, pia vile vile watu hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna watu wamesema bwana, mbona huyu jamaa kama vile sio Mmasai, unaitwa Bakri Mohamed Isa. Kuna jamaa hapa anaitwa Malkia Saitoti amesema bwana, God bless you bro. Kuna jamaa anasema kuna mdada hapa anaitwa Happiness Meshak amesema kwamba bwana huyu Masai hahitaji kabisa unafiki wa timu. Kuna jamaa amesema, kuna mtu hapa bidada mwingine amesema God bless you brother. Kuna jamaa hapa anaitwa Mbele Faraja amesema bwana brilliant, you will soon land up in a Bollywood movie and become a star, keep it up brother. Ameandika hivyo kwamba akiwa anamaanisha kwamba kama ataendelea hivi hivi akaendelea kupata umaarufu huko TikTok na Wahindi wakavutiwa naye, kuna uwezekano akapata invitation katika moja kati ya Bollywood films ambazo zinafanyika kule Bollywood katika kiwanja cha filamu cha kule India ambacho kinafahamika kwa jina hilo la Bollywood. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.